Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida, jukumu lako wewe ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako, rafiki zako, ndugu zako pia waweze kupata nafasi ya kupata habari nyingi kutokea hapa. Jukumu lako pia lingine ni kuweza kwenda Instagram kutufollow kupitia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon, pia Instagram unaweza kutumia Falcon Life, tuka link up na kuzungumza mengi sana kuhusiana na habari mbalimbali ambazo unazipata kutokea hapa. Juzi nilikupa habari kuhusiana na mtu mzima P-Funk Majani kufanyiwa interview ambayo alizungumza kitu kuhusiana na lebo ya Wasafi, jinsi ambavyo inafanya kazi zake, akiitaja kama lebo ya kinyonyaji, lebo ambayo imekuwa ikinyonya wasanii na imekuwa ikiwanyima haki zao watu mbalimbali, akiwataja watu kama kina S2 Keys ambaye amesema alikosa publishing advance ya dola 75,000 kutokea Sony Music Pub kwa jinsi ambavyo yeye alikuwa anaeleza. Lakini pia alisema kama Mbosso jinsi ambavyo ananyimwa haki yake ya publishing kama songwriter. Hayo yalikuwa ni maelezo yake yeye, lakini tuliona Baba Levo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamchana mtu mzima P-Funk Majani, lakini so far so good. P-Funk pia alireply pale na kuandika vitu vingi jinsi ambavyo yeye alikuwa anajisikia. Kulikuwa kuko kimya kutokea upande wa management ya WCB, hakukuwa na reaction yoyote, lakini kama kawaida meneja ambaye huwa hapendi mchezo na kazi yake, meneja ambaye hapendi kuona kwenye kazi yake kuna mtu anazungumza kibaya kuhusiana na hiyo kazi, ni lazima atamjibu tu. Huyo ni mtu mzima Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz, ambaye yeye ameshindwa kulikalia kimya swala hili. Kupitia posti ile ile ya Baba Levo alienda kureply kwenye comment ya P-Funk Majani na aliandika maneno yafuatayo. Mnukuu sasa, mtu mzima Sallam SK ameandika, "Oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao, au get your fact right?" Akiwa anamaanisha kwamba mtu mzima P-Funk Majani naye pia aliwahi kuwanyonya wasanii. Kwa mujibu wa Sallam SK, inaonekana kwamba P-Funk pia ameshawahi kuwanyonya wasanii na kuwachukulia haki zao. Lakini pia hakuishia hapo, Sallam akaamua kutupa pia jiwe lingine na kusema sasa hivi analelewa mzazi mwenzie kwa maana ya Kajala pamoja na mwanaye ambaye ni Paula na mtu mzima Harmonize, au sio bana? Alafu pia akaandika get your fact right, akimaanisha kwamba inabidi arekebishe kile ambacho amekizungumza. Upande wa Diamond Platnumz hajazungumza chochote sasa hivi, tunajua yuko zake Europe kufanya show mbalimbali pia kwa ajili ya EP yake ya 4 ambayo ameitoa recent, pia ameachia acoustic version ya EP yake ya 4. Sasa hiyo ni comment ya Sallam SK, lakini pia kuna watu wengi wamemwagika baada ya ile comment ya Sallam SK. Mwingine ameandika, anaitwa MT, ameandika hiyo kulea aliyekuwa mke na mwanae ndio jibu la kikatili sana, akionekana kufurahishwa kwa namna fulani na hii comment ya Sallam SK. Kicheko anaandika hii imekaa sawa kabisa, cause wanaonyonywa ndio wasanii wakubwa hapa TZ, hauwakosi top 10 kimziki au kiutajiri. Sasa ambao hawanyonywi hata Tandahimba hawajulikani, why everyday WCB? Umeona Kicheko comment yake inamaanisha anaangalia kwa engo yake, akimaanisha kwamba hawa wanaonyonywa kwa maana ya wasanii wa WCB ndio wasanii wakubwa hapa Tanzania. Ukiangalia kwenye record mbalimbali kila mwezi YouTube huwa wanatoa, mfano tu YouTube huwa wanatoa top 10 ya wasanii ambao ama YouTube channel za wasanii ambao zimefanya vizuri kupitia YouTube, na mara nyingi wasanii wa Wasafi wote huwa hawakosekani kwenye ile top 10. Ukiangalia Boomplay, wasanii wa Wasafi pia wanaongoza kwa streams nzuri na mitandao mingine, platforms zingine digital ambazo wanakuwa wanapata pesa. Kwa hiyo anaona kama hawa wasanii ambao wanasemekana wananyonywa ndio ambao wako hapo, lakini pia wanaonekana wanaishi maisha mazuri zaidi kuliko wasanii wengine ambao hawanyonywi, au sio bana? Bwana Ibma anasema P-Funk hastahili udhalilishaji huu kabisa, akiwa anamaanisha hii comment ilikuwa nzito zaidi kuliko ambavyo ilibidi iwe kwa P-Funk Majani. Joel Musa anaandika huyu Salama sijui hana akili au nini, au ana undugu na Mange, anajibiwa hili yeye anajibu hili ili kumchafua mwenzie. Mambo ya mziki kuibia wasanii limeingiliana vipi na uhawara wa Kajala na Konde? Okay, ameandika maneno kidogo ambayo sio mazuri, lakini alikuwa anajaribu kuona kwamba alichokifanya Sallam SK hakujibu jinsi ambavyo P-Funk alikuwa amezungumza, ameongezea vitu vingine zaidi ikiwemo swala la mzazi mwenzie ambaye ni Kajala. Sakalito anasema jibu la Sallam linaweza kumzima usingizi Majani maisha yake yote. Kila mtu ana maoni yake, lakini pia namuona Hacking anaandika Majani alikurupuka kujibu lile swali, sema nini, wacha inyeshe tuone panapovuja. Kila mtu anazungumza kwake. Yasinta anasema Majani katoa fact, hawa watoa taarabu za Khadija Kopa wangejibu kwa fact. Mtu manager kama huyu sikutegemea jibu kama hili. Kwa hiyo watu wengine hawakutegemea hili jibu kutoka kwa Sallam, lakini mimi binafsi nilitegemea. Sallam sio mtu ambaye anaweza kuvumilia kitu ambacho kina wa offend upande wao. Chekesha anasema WCB wanachukua asilimia 40 za msanii, lakini ana uhakika wa kuja kuingiza mamilioni ya hela, ambapo hata ikichukuliwa hiyo pasenti bado msanii ataishi maisha mazuri ambayo aliyategemea kuja kuishi na ndoto zake zitatimia.
Ukiachana na Mavoko ambaye aliwahi kutoka sababu ya tamaa na kukurupuka kama msanii ambaye hakuna msanii WCB ambaye ana maisha mabovu, na ukiangalia ni kweli fact kabisa, watu wengi WCB wanaonekana kuwa na maisha mazuri, sijui ndani zaidi nini ambacho kinaendelea. Mwingine Kinbora anasema Majani anazeeka vibaya au wasanii wake ambao hawanyonywi, mbona hamna anayemfikia hata msanii mmoja wa WCB? Hayo yote ni maoni ya watu, kila mtu anakuwa na maoni yake kwa jinsi ambavyo ameelewa hili swala, jinsi ambavyo limezungumzwa. Lakini kuna comment pia ya anaita Nyundo Platnumz, au sio? Anasema mimi sina maoni ila Majani kakurupuka kuongea vile kwa sababu hao wasanii wanaosema wanachukua asilimia 30 na msanii anayechukua asilimia 70 hawajui na hata kujulikana, wanajulikana hapa hapa da tu, ila sio hao wanaosema wamenyonywa ndo wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi, au sio? Akimtolea mfano mtu mzima Rayvanny na wengine wengi ambao yeye anawaona. So wewe comment yako ni ipi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kati ya Majani, mtu mzima Sallam SK? Japo bado Majani haja reply kile ambacho Sallam amekizungumza, lakini baada ya hapo pengine atapata pia nafasi ya kureply kwa jinsi ambavyo yeye anaona ni sawa. Acha comment yako wewe ni ipi hapo, comment, subscribe, like, comment, share, tu follow pia kupitia Instagram @MwendokasiTV, itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya. Mimi naitwa Falcon on Instagram pale falconlife_. For now mimi na sign out.